Bosi wao anaitwa Atoli. Wale wanajitambua chama cha wafanyakazi wa Kenya, wakiamua kuita migomo wanaita migomo. Chama cha wafanyakazi wa Tanzania machawa machawa. Matokeo yake kila kitu tunapigia serikali magoti. Kesho kutwa tarehe 1 mwezi Mei, Jumatano Mei mosi, tunangoja tusikie serikali itatoa kauli gani kuhusu kinachoitwa kikokotoo na mishahara ya wafanyakazi. Sisi upande wa Chadema tumesema tutaunganisha Watanzania wote wa vyama vyote wa dini zote ili tusimame imara mwakani tukabadilisha ukoloni wa Chama cha Mapinduzi. CCM hawataondoka madarakani kwa kupenda wao, wataondoka madarakani kwa ninyi wananchi kusimama imara. Kwa hiyo tunamhitaji kila mmoja wetu, kila mmoja wetu. Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali na mitaa mwaka huu. Hiyo ngoma tukaanzia hapo, tuache kulalamika, tukachukua hatua. Musoma ina uwezo wa kushinda mitaa yote, ina uwezo wa kushinda madiwani na mbunge, na hatimaye tukashinda rais. Tushinde serikali, sio ili tukatawala zamu yetu na tukale sisi, hapana, tukabadilishe mifumo yetu ya uongozi itakayorejesha heshima ya Wanatanzania, itakayorejesha heshima ya nchi yetu ya Tanganyika, itakayorejesha furaha kwenye mikono, kwenye macho, kwenye mioyo ya mama zetu, baba zetu na wastaafu wetu. Tunataka tukatengeneze taifa ambalo tunasema linakwenda kupigania maslahi ya watu wote na sio matabaka ya watu. Haya ndugu zangu, yote yanawezekana. Na nawaambia wananchi wangu wa Musoma, kesho nakwenda Sengerema, mwendo ni huu huu, nikitoka Sengerema na kwenda Tanga, makamu wangu Lissu ameanza leo Babati, kesho yuko Singida, kesho kutwa Dodoma, Morogoro. Tunapiga nchi nzima, alafu tutarudi tena wilaya kwa wilaya. Polisi msituchoke, tunarudi na tutarudi sana. Yaani hii ngoma haitasimama mpaka uchaguzi mkuu ujao. Mnasemaje? Wangapi mnasema turudi tena maandamano kila wilaya? Hebu nyosha mkono juu. Asante, kwa sababu tumeona njia pekee ya kuliamsha taifa ni kwa maandamano. Na ndugu zangu askari, hebu naomba tulivu jamani. Unajua mzee wangu, ukianza kuangalia TASAF ni matatizo, ukianza kuangalia bima ya afya ni matatizo, ukianza kuangalia sijui leseni matatizo na tozo. Kwa hiyo yaani badala ya kujadili hili kero hizi, ni bora tujadili namna ya kumaliza tatizo. Kumaliza huu msiba ni kumaliza CCM. Sio, unaelewa? Yaani msiba wa nchi yetu ni CCM. Namna ya kumaliza msiba ni kufanya nini? Kuzika. Sio jamani? Kwa tuache kulalamika. Oh, TASAF wanachimbishwa barabara, oh, wazee wananyimwa uhuru, oh, wamachinga wanafukuzwa, oh, bodaboda wanateswa. Mateso nchi yako kila mahali yamejaa. Ni mapambano ya serikali na wananchi wake. Sisi tunasimama upande wa wananchi. Tunataka wananchi tukakamate nchi yetu, tuiongoze nchi yetu kwa maslahi yetu kabla ya maslahi ya watu wa nje. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu wa Musoma. Muda.